Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV. Yes, Wanavumbua TV, Wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki ambacho tunaangalia michezo iliyotokea na michezo inayokuwa inafurahisha katika siku ya leo na michezo ambayo imetokea jana na leo tukiwa tunataka tuongee, lakini sana tukiegemea kwa mchezaji Mtanzania ambaye anaitwa Mbwana Ali Samatta. Mbwana Samatta akiwa katika ligi ya Uingereza, ligi ambayo inaitwa England Premier League ambayo inaitwa ni ya Uingereza huko. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na mimi ndo Fabidigo wa Vumbua TV. Okay. Katika studio za Vumbua TV tupo hapa tunaangalia michezo iliyosheheni na michezo iliyotokea katika habari ya leo. Ni kwamba habari ya leo imekuwa ni nzuri na ni uchambuzi kama hivi na ni habari ya kutatanisha, lakini kabla ya yote tunaweza kusema, tunaweza kukumbusha matokeo ya jana kati ya Chelsea na Manchester United. Chelsea wakiwa nyumbani wakifunga magoli 2 na Manchester United wakiendeleza ubabe kwa Chelsea, jumla wakiwa na pointi 6 na goli 6 kutoka kwa Chelsea, maana nyumbani walipigwa magoli 4-0 nyumbani Old Trafford kwa Manchester United. Hiyo mechi ilikuwa ni kali, lakini huwezi jua, wanasema huyu Solskjaer kocha mkuu wa Manchester United amekuwa ni mzuri sana kwa big match, maana anakuwa akiujua mfumo, anaweza kufanya kuwa wachezaji wacheze kwa target na kuweza kushinda michezo hiyo, isipokuwa Liverpool ndo waliowapiga Manchester United, japo hawa Manchester United ndio waliotoa draw pekee na Liverpool. Ujue sasa Samatta, Mbwana Samatta ni mchezaji ambaye katika safari ya soka alianzia Simba Sport Club, akianzia Simba Sport Club 2010, 2011 akisajiliwa na TP Mazembe. TP Mazembe akicheza sana kama miaka mitatu, misimu mitatu, na akiweza kuichukulia TP Mazembe ubingwa wa ligi na ubingwa wa klabu bingwa na kuwa mchezaji bora Afrika Mbwana Samatta. Baada ya hapo Mbwana Samatta aliweza kusajiliwa na Genk timu ya Ubelgiji huko. Akisajiliwa Mbwana Samatta akiwa anatanua mayoyozi ya kwenda huko Ulaya na kugusa kucheza UEFA msimu huu aliocheza kama kundi moja na timu machampioni wa UEFA ambayo anaitwa Liverpool. Liverpool leo sasa wapo katika uwanja huo wa Atletico Madrid wakicheza na Atletico Madrid katika hatua ya mtoano ila 16, ambao sasa hiyo Liverpool ilikuwa kundi moja na Genk, lakini hivyo hivyo huyu Mbwana Samatta aliweza kuonesha, japo timu yake ilikuwa ni mbovu, lakini aliweza kuonesha kuwa yeye ni mchezaji wa tofauti, ya kwamba anaweza kucheza mpira na kufunga goli kwenye uwanja mgumu kama wa Anfield na kuwafunga Liverpool. Liverpool ni timu ambayo kwa sasa inaangaliwa kwamba ni timu fulani hivyo ambavyo imetawala soka kwa kipindi hiki, ni kweli inatazamwa, lakini Liverpool kuifunga ni ngumu sababu ina beki bora, ndio Van Dijk yule na beki zote Alexander na Robertson na Matip wala kina Gomez wale wanaonekana kama ni beki bora kwa kipindi hiki na kipindi hiki vile vile inaonyesha kwamba Liverpool ni timu bora kwa goalkeeper pamoja na mbele. Kwa kuifunga Liverpool kidogo CV inapanda. Huyo mchezaji Mbwana Samatta aliweza kuifunga Liverpool. Hapo ndipo alipoonekana na Aston Villa. Aston Villa timu ambayo ipo katika nchi ya Uingereza na inashiriki VPL, inashiriki EPL, not VPL, EPL England Premier League, ambayo sasa Mbwana Samatta alikuja hapo akisainishwa katika dirisha dogo na kuweza kuingia pale, na siku ya kwanza akianzia kucheza kwenye kombe.
Kombe dogo, afu vile vile huyu Mbwana Samatta aliweza kufanya mazuri na kuweza kuifungia Aston Villa goli la kwanza. Sasa changamoto tulioileta hapa ni kuhusu jinsi gani Mbwana Samatta anasumbuliwa na Aston Villa, yani vipingamizi gani Mbwana Samatta anavikuta pale Aston Villa. Vipingamizi anavyovileta anavyokumbana navyo Mbwana Samatta Aston Villa ni hivi hapa. Vipingamizi hivyo ni kwamba ule ubaguzi wa kumbagua Mbwana Samatta na kuweza kutompasia mipira katika nafasi nzuri na kuweza kufanya mambo yale ambayo ni ya ubinafsi. Mbwana Samatta anashindwa kuwa mchezaji mzuri na kuwa mchezaji wa kuisaidia timu, lakini anavyojitahidi Mbwana Samatta kuonesha uzuri wake ni kwamba pale anapopata mpira anafanya nini? Anakuwa sio mchoyo na ni mwepesi na anakuwa anaisaidia timu. Kwa mfano Aston Villa ilivyokuwa anacheza na Tottenham, goli aliyojifunga yule mchezaji wa Tottenham beki akawa anamuogopa Samatta, alikuwepo pale kiasi cha kwamba angeuacha ule mpira Mbwana Samatta angefunga kwa kichwa, maana alisha dandia tayari, alisharukia tayari. Kwa inaonekanaje kwamba Mbwana Samatta ana umuhimu mkubwa katika Aston Villa? Ni kwamba Mbwana Samatta ameinua, amekuwa gumzo sana kwa Tanzania hii na kwa dunia nzima. Kwa sasa hivi hata wazungu wanamuongelea Mbwana Samatta from Tanzania. Afu vile vile Mbwana Samatta tunaangalia upande wa pili kwamba Mbwana Samatta ni kweli kipato chake kimeongezeka baada ya kwenda Aston Villa na vipingamizi vyote anavyovikuta, lakini tulichokikuta ni kwamba Mbwana Samatta mpaka sasa hivi anakuwa ni ameisaidia wafanyabiashara kwa mfano Tanzania wanaonyesha mipira kwamba ameleta vionjo fulani kwamba Aston Villa sasa hivi imeanza kufuatiliwa kama ilivyokuwa inafuatiliwa Genk. Kwa hiyo sasa hivi usishangae ile mechi kati ya Tottenham na Aston Villa watu walijaa Tanzania Manchester United au Arsenal wanacheza, lakini Arsenal ilivyokuwa inacheza na Newcastle watu wakatoka kwenye makumbi ya kuoneshea mpira wakabaki wachache. Ukianza kuangalia Mbwana Samatta amekuongeza biashara kwa Watanzania wengi wanamuombea sababu amekuwa anafuatiliwa zaidi. Kama Vumbua TV hatupo mbali na mafanikio ya Mbwana Samatta, nasi tumo umo umo na tukileta hizi habari zake kwamba vipingamizi ndivyo hivyo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, nami ndo Fabidigo wa Vumbua TV.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.